Hiyo kamati Bi Catherine Nyakao Ruge, kamati ikamkuta na makosa ya ukiukwaji wa maadili kipengele cha 2 B na J cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020. Na hivyo kamati ikatoa maamuzi yafuatayo. Kwanza kabisa, Bwana Bi Catherine Ruge anatakiwa kuomba radhi kwa umma kwa siku 7 mfululizo kupitia vyombo vya habari pamoja na mikutano ya hadhara. Hayo maamuzi yalifikiwa na kamati jana na anatakiwa kutekeleza kuanzia siku ya leo tarehe 16. Lakini maamuzi namba 2, anatakiwa kuomba radhi kwa maandishi kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo la Serengeti. Na hii ni kwa mujibu wa kipengele cha 5 kipengele kidogo cha 11A cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020. Maamuzi hayo pia anatakiwa kuyatekeleza kuanzia siku ya leo ya tarehe 16 ili aweze kuendelea na shughuli zake za kampeni. Lakini pia kwa upande wa Bwana Francis Garatwa ambaye ni mgombea udiwani wa kata ya Nyansurura kupitia chama cha Maendeleo Chadema, ambaye pia ni mmoja ya wanatimu walio kwenye timu ya uchaguzi ya kampeni ya Bi Catherine Ruge mgombea ubunge, na yeye alikutwa na makosa na kamati ikatoa maamuzi yafuatayo. Kwanza, Bwana Francis Garatwa anatakiwa kutolewa katika timu ya kampeni ya mgombea ubunge, yaani asiwepo kwenye ile timu ya watu 20 wanaoongozana na mbunge kufanya kampeni kwenye jimbo la Serengeti. Namba 2, anatakiwa kutofanya kampeni kwa kipindi chote kilichobaki kufikia uchaguzi kwenye kata yake ambacho ni siku 12 kuanzia leo tarehe 16 mpaka ile tarehe 27 ambayo ni siku ya mwisho ya kampeni. Hatakiwi kujihusisha na kampeni yoyote. Hayo ni maazimio ya kamati ya maadili. Na tatu, anatakiwa kutoa faini isiyopungua na isiyozidi fedha za Kitanzania shilingi 700,000, yani shilingi 700,000. Hilo anatakiwa kulitekeleza pia Bwana Francis Garatwa. Lakini namba 4, pia anatakiwa kuomba radhi kwa umma kupitia vyombo vya habari na kwa njia ya maandishi. Hilo anatakiwa kulitekeleza, liliazimiwa pia na kamati ya maadili. Na mwisho, anatakiwa kuomba radhi kwa maandishi kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Serengeti, na hii ni kwa mujibu wa kipengele cha 5 kipengele kidogo cha 11D na F